Tulimwage.
E bwana, ni aje wapenzi watazamaji wa TrendUp TV, hope you guys are doing very well. Tumeweza kukuandalia short history kuhusiana na star ambaye anafanya poa kabisa katika mziki wa hip hop na si mwingine bali ni Fid Q. Fid Q anasema hivi: naitwa Farid Kubanda, jina la umaarufu naitwa kama Fid Q. Baba yangu na mama yangu walioana ndoa kubwa sana pale Mwanza hoteli, na kipindi kile ilikuwa ni sawa na 5 star hoteli ya juu sana. Wakati mama yangu alipokuwa na ujauzito wangu, baba yetu alitutelekeza akaenda kuanzisha familia nyingine. Kwa vile nilelewa na mama yangu mpaka nakuwa, ila hata siku moja mama yangu hajawaigi kuniwekea chuki kwa mzee wangu. Ambako kuna siku moja nilikuwa nasoma darasa la 6, tuliambiwa kila mwanafunzi aje na baba yake, ambako nilihurumia sana kwa sababu kila mwanafunzi alikuja na baba yake, ila mimi nilikuja na mama yangu. Lakini siku hiyo niliweza kubadilika sana, nikamuuliza mama yangu mbele ya wanafunzi wenzangu kwamba baba yangu yuko wapi, tena nikiwa na hasira kwa sababu nilikuwa na maumivu sana. Baada ya zile kelele, akaja mwalimu mkuu akaniita akaniambia kwamba mama yako ameshaniambia kwamba baba yako yupo bize na kazi zake. Mara baada ya kumaliza darasa la 7 nikawa naingia pre-form 1, mama yangu akaniambia baba yangu alipo kwamba niende kumtafuta, ambako mama yangu akaniambia kwamba eneo ambalo baba yangu alikuwepo, kwamba alikuwa yuko Bunda ama Nairobi, ambako mimi basi nianze kazi ya kutafuta, ambako nianze huko Nairobi. Mara baada ya hapo nikamfuata baba yangu mdogo, alikuwa mwalimu, ambako nikamuuliza baba yangu kwamba baba yuko wapi, akaniambia yuko Bunda, nisiende Nairobi. Mara baada tu ya kufika pale, mzee wangu alifurahi sana kuniona, ambako jioni yake mzee wangu alikuwa ni mtu sana wa kupiga pombe, ambako aliweza kunywa akaanza kulia kwa uchungu sana, huku akisema kwamba niliwatenga, niliwaacha sana, na nilikuwa sijui kama baba yetu alitutenga kabisa, ambako mimi na dada yangu ambako tulikuwa tunafahamu kwamba baba tu alikuwa yuko bize na kwamba mama hata siku moja hajawahi kutuambia kwamba yeye aliweza kuachana na baba. Nilikuwa mnyonge sana, maana mama yetu hajawahi kuniambia kama aliweza kuachana na baba yangu, ambako tangu siku ile kutuambia kama aliweza kuachana na baba yangu, na toka siku ile nilimchukia sana baba yangu. Bibi yangu alikuwa anamwambia mama yangu atafute mtu, lakini mama yangu alikuwa hataki hata siku moja. Ambako siku moja dada yangu alikutwa anaongea na mwanaume nje ya nyumbani kwetu, na mama yangu akamwambia hapo hapo, na mimi nikiwa nasikia, ambako alimwambia hivi: wewe wanaume sasa hivi watakusaidia nini na bado ni mdogo? Uone mimi mama yako, bibi yako ananiambia niolewe lakini sitaki. Ambako mama yangu alichukia sana akaondoka pale. Mara baada tu ya kuwa msanii nilikuwa nikawa star, ambako nikapata mwanamke wa kizungu, nikazaa naye mtoto wa kike ambaye alikuwa akiitwa Fidilia. Mara baada ya miezi mitatu tukampeleka nyumbani, ambako nimejifunza sana utofauti wa kule na huku. Nikajiuliza sana kichwani kwangu, kwa nini mimi namchukia sana baba yangu, mbona wazungu wanaishi freshi tu? Ambako mara baada tu ya kuweza kurudi Bongo sikukaa sana kabisa, ambako nilienda moja kwa moja mpaka kwa baba yangu na nikamwambia nimemsamehe na maisha yaendelee. Na toka hapo mara baada ya kurudi Bongo sikukaa kabisa, yani nikaenda moja kwa moja kwa baba yangu na nikamwambia nimemsamehe na maisha yaendelee. Na toka hapo baba yangu akawa rafiki yangu mkubwa. Na katika maisha niliishi na wanawake watatu na huyo wanne ambaye niliweza kumuoa. Ambako kipindi nilipokuwa Mwanza nilikuwa napenda sana kurapu, lakini nilikuwa nikienda klabu pamoja na ambako kipindi nilipokuwa Mwanza nilikuwa napenda sana kurapu, ambako nilikuwa naenda klabu pamoja na washikaji zangu, nilikuwa nalipia kiingilio lakini bado nilikuwa naimba. Lakini maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku nikaja Dar es Salaam, ambako nikafikia Kinondoni, ambako basi nilipokuwa nakaa, ambako hapo ndipo nilipoanza kuja kurecord Master J pale studio kwake, ambako maisha ya kuaswa ilikuwa ni magumu sana, ambako yule brother nilikuwa namsalimia Lakini alikuwa hataki. Nilikuwa namjaribu kumsalimia mara mbili mbili, lakini alikuwa hataki. Mwisho siku kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Sinali akanipigia simu moja akaniambia kwamba kuna brother wake mmoja alikuwa akiishi Uingereza, kwamba analeta vifaa vya studio, lakini kweli tukafunga vyombo pale. Mwisho siku mimi pamoja na nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ndio Tobo, na siku hiyo hiyo niliitwa mwezi kutimia mwaka 2006, ambako mpaka leo FIDQ ni nembo ya Mwanza na ndiyo safari yangu ya mziki. So tunaweza kuona bwana, katika maisha kuna zile ups and downs ambako mtu unatakiwa endelee kuzivumilia, mtu unatakiwa endelee kujipa moyo, mtu unatakiwa endelee kupambana ili mwisho wa siku basi uweze kufanikisha lile jambo ama kile kitu ambacho umekuwa ukiendelea kukifuatilia kwa muda mrefu, ambako tumeweza kuona story nyingi sana za mastaa mbalimbali, celebrities ambao wameendelea kutoa story zao kuhusiana basi na zile changamoto, yale mapito, yale maisha ambayo wameweza kuyapitia hadi moja kwa moja wameweza kufikia katika hii stage ambayo watu wengi sasa hivi tunawafahamu kama kina Gigy Money, wakina Shilole na vitu kama hivyo. So imekuwa it's just a good thing kwa watu kuendelea kujituma, kwa watu kutokuendelea kukata tamaa, lakini pia kwa watu kuendelea kufanya mambo mazuri na makubwa zaidi ili mwisho wa siku basi uweze kupata yale mambo ambayo umekuwa ukiendelea kuyafikiria kadri siku ambavyo zinaendelea kuwa, ili mwisho wa siku uweze kutoboa na uweze kufahamika na watu mbalimbali. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Never, never, never.